Sisi tumeshacheza sana hapa sisi Kirumba, na maandalizi yetu yanakwenda vizuri. Timu ililazimika kuondoka kwenda Shinyanga kwa mujibu wa plani zetu kwamba tufanye mazoezi Shinyanga, halafu tutarejea hapa Ijumaa kwa ajili ya mchezo wenyewe ambao utakuwa siku ya Jumamosi. Malengo yetu, namshukuru kwanza Ndimbo amesema, amewakumbusha watu vizuri, especially ndugu zangu wa Simba kwamba hii mechi hakuna sare. Kwa hiyo kama wanajiandaaga kwa sare, basi mjue kabisa kwamba hii haina sare. Kwa hiyo mtatueleza kama zile sare mbili mlizipatapata vipi zile, kwa sababu ilikuwa kwenye ligi sawa, lakini huku lazima mmoja ang'oke, na mmoja mwenyewe wa kung'oka nadhani anajijua. Simba wana rekodi nzuri kwenye michuano hii kwa miaka mitatu iliyopita. Msimu ambao tulipoteza kwenye nusu fainali tunaukumbuka, ni msimu tuliopoteza kwa magoli 4-1 Dar es Salaam, na msimu wa mwaka jana ambao tulipoteza bao 1-0 kule Kigoma. Lakini niwaambie kwamba ujinga huwa ni kwa kwenda tu, kwa kurudi njia unakuwa ushaijua vizuri sana. Na bahati nzuri tukizungumzia uwanja wa CCM Kirumba ni uwanja wa nyumbani wa Yanga, na tukizungumzia Mwanza ni sehemu ya nyumbani ya Yanga. Katika mechi nne maarufu ambazo zinakumbukwa hapa Mwanza, ile ya mwaka 75 alikuwa hajazaliwa huyu, na bwana mkubwa hapa alikuwa hajazaliwa pia. Ile ndio mechi inayoshikilia rekodi kubwa zaidi na inakumbukwa zaidi ya magoli 2-1 ambayo tulishinda. Mechi tatu katika miaka 20 iliyopita, hii 20 iliyopita, Simba walipata ushindi mechi moja kwa goli la Joseph Kaniki kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Lakini zilizofuata tuliwapiga tatu, tukaja tukawapiga moja, ile Tegete lile, wakataka kung'oa simenti, kwamba hizi ni simenti hazing'oki, maana ingekuwa viti wangeweza kung'oa. Kwa hiyo tumekuja kwenye uwanja ambao kwanza tuna rekodi nao nzuri. Na nilisema jana kwamba wavunjaji wazuri wa rekodi ni wale ambao huwa wanashikilia rekodi zenyewe. Ukiangalia wakimbiaji wazuri ndio huwa wanapewa nafasi kubwa ya kuvunja rekodi zao na huwa wanavunja. Kwa hiyo kama kuna kuvunja rekodi CCM Kirumba, basi sisi tunakuwa katika nafasi nzuri ya kuivunja na tumejiandaa kuivunja. So far hatuna wachezaji ambao ni majeruhi mpaka sasa kwa ripoti ambayo nimeipata kutoka kambini. Kwa hiyo wanayanga popote pale mlipo, mje mkijua sherehe zetu zinaanzia Jumamosi kwenda mpaka tarehe 20 ngapi ile mtakapotupa kombe la ligi. Sorry. Kumbe ni Boimanda. Watakapotupa kombe la ligi kuu kule itakuwa sijui Dar es Salaam, sijui Mbeya. Sababu tuna mechi tatu Dar es Salaam, moja Mbeya. Kwa hiyo itakavyopangwa. Kwa hiyo wanayanga sherehe zinaanza Jumatatu. Zinaanza Jumapili, Jumamosi. Tunamtandika mtani hapa kama tulivyokuwa tumepanga. Mwaka huu malengo yetu ni kuchukua mataji yote ambayo tulikuwa tunashiriki.